Baada ya miaka 5, Jackson Namunya alifahamishwa hatima yake, taaluma yake ikiingia doa baada ya kujaribu kuavya mimba ya mwenda zake Christine Atieno aliyeaga dunia. Na hii leo jaji wa mahakama kuu ya Nairobi Nicholas Ombija alitoa uamuzi ambao ulikuwa pigo kubwa kwa mshtakiwa. Hukumu ya kifo ndio uamuzi uliotolewa na jaji kwa mshtakiwa ambaye alikuwa afisa wa afya katika hospitali ya wilaya ndogo ya Kihara huko Gachie. Kulingana na ushahidi ulioko kotini, marehemu Christine Atieno alienda kwa kliniki ya Jackson Namunya kwa lengo la kuavya mimba. Baadaye Christine aliaga dunia kutokana na kuvuja damu kwa wingi. Jackson alikiri kumhudumia mwenda zake, ila anadai kuwa Christine alienda katika zahanati yake kwa matatizo ya hedhi yaliyokuwa yakimsumbua na kukana kuwa hakuhusika kwa kifo cha Christine. Akitoa hukumu yake, Jaji Nicholas Ombija alisema kuwa ushahidi uliotolewa mahakamani ulithibitisha kuwa mshtakiwa alitekeleza kitendo hicho na kuwa aliwaua watu wawili, hivyo alistahili hukumu hiyo. Mshtakiwa ana siku 14 kukata rufaa. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.